Ndani ya kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, eneo mahususi kabisa kwa ajili ya makazi mapya ya wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kuona ni kuamini, na pengine hiki ndicho kinachoisukuma kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili pamoja na Utalii kufika hapa. Lengo ni moja tu, ni kujionea ni kwa namna gani huduma za kijamii ambazo zimeandaliwa hapa zinapatikana kwa kiwango kipi.
Lengo la ziara hii ya kamati hii muhimu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ni kuona namna gani shughuli hii inaendelea hapa Msomera. Kimsingi, kutokana na changamoto ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, serikali iliainisha maeneo haya ya Handeni na Kitwai kwa ajili ya kuhamia wananchi wa Ngorongoro kwa hiari.
Yaliyofanyika, ingekuwa hakuna hii project ya Msomera Ngorongoro, tuna uhakika tungeishia kwenye vile vitu vilivyopangwa kwenye budget ya serikali pekee, ambapo hata kwenye barabara ilikuwa haizidi milioni 150, lakini leo tumepata budget au tumepata fedha almost bilioni 5. Kwenye maji kulikuwa hakuna maji kabisa, ilikuwa ni 1% tu maji yanapatikana ya chumvi ambayo yalikuwa hayafai kunywa, yalikuwa yanatumiwa zaidi na mifugo. Wananchi walikuwa wanatafuta maji kwenye madimbwi.
Sisi kama kamati tumeona na tumeridhika na miradi ambayo inakwenda. Kikubwa ni kuhakikisha sasa rais wetu furaha yake ni kuona kwamba wananchi wake ambao amewajengea hii project wanaendelea kunufaika na serikali yao ya awamu ya sita, na hata wale wanaokuja watakuja wakute kwamba wameandaliwa mazingira mazuri kama jinsi tunavyoona wenzao wameisha. Kwa kweli hata mimi binafsi na wajumbe wa kamati hapa tunatamani na sisi tuwe miongoni mwa watu wa Ngorongoro, tuwe tuishi Msomera, kwa sababu ni project ambayo imepangwa vizuri sana.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wenyeji wa eneo hili la kijiji cha Msomera na wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na maisha yanayoendelea hapa.
Kwa kweli maisha inaendelea vizuri sana.
Kivipi?
Tumefurahia. Kwanza miundombinu yote imekamilika, tunapata huduma zote za kijamii. Kwa hiyo kwa kweli sisi watu ambao kutoka Ngorongoro tunashukuru sana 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 sana, tumekuta huduma nzuri, inaridhisha kwa kweli.
Mheshimiwa Rais amekubali kutoa GN mpya inayoanzisha kijiji cha Msomera na kijiji cha Mzeri katika kata hii ya Manini Msima hapa hapa tulipo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuendelea kuwaomba sana wananchi kwanza wawe na subira, kwa sababu panapotoka GN mpya hatua inayofuatia ni kupimwa kwa vijiji hivyo tajwa.
Sikia vizuri sana, nasikia vizuri sana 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 ikiendelea na uamuzi hii wa serikali, kwa sababu tumekaa muda mrefu sisi tunaangalia tu, hatuna jinsi la kuongea, naangalia tu serikali inafanya kazi mpaka leo umefikia uamuzi wa kusema nao wenyeji nao watakabidhiwa hati miliki ya mashamba yao na hati miliki kwa eneo ambayo inaishi wao. Kwa hiyo najisikia leo vizuri sana baada ya kuja kamati ya wabunge.
Tunapozungumzia kulinda haki za binadamu ni kuhakikisha wananchi wetu ambao wako Ngorongoro, ambao kwa sasa wanaishi maisha ya mseto ndani ya hifadhi na wanyama, kitu ambacho sio sawa kibinadamu. Kwa hiyo eneo hili la Handeni wanapata haki ya makazi bora, haki ya kumiliki ardhi, haki ya eneo la kilimo na kumiliki vyombo pia vya usafiri. Hili ni jambo moja muhimu sana kwa kweli, ni heko na saluti nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuturatibu vema na kuhakikisha swala hili kwa kweli.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.